Ebana, urafiki wa Nandy, Princess Nandy, Official Nandy ama Mrs. Business to Be unazidi kuwa mkubwa sana na Tanasha Donna Oketch. Haya mambo yamezidi kuleta ushangavu ama ile sintofahamu kwa mashabiki wengi, na wengi nimesikia kianza kujiuliza kwamba haya mambo yamekuwaje? Mbona urafiki wao unazidi kunoga kadri siku zinavyozidi kwenda? Ni kitu gani ambacho kimesababisha hawa watu wawe marafiki sana kiasi hiki? Na je, mbona kipindi kile Tanasha alivyokuwa kwa Diamond hatukuona huu urafiki? Je, umeanza sasa hivi au hata kipindi kile ulikuwako? Unajua, nataka nikwambie kitu kimoja kwamba kuna sababu nyingi sana ambazo huwa zinafanya watu to become a closer friend with someone. Unajua, kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinasababisha watu wawe close friends ama best friends ama hivyo yani. Huenda kipindi kile hawakuona hiyo sababu ya kuwa wao marafiki, lakini sasa hivi kwa kuwa huyu ni mwanamuziki ama huyu ni msanii wa kike anayepeperusha vyema bendera ya Kenya, lakini huyu ni wa Tanzania, wameona ni vema kuwa na urafiki kwa sababu anaweza wakashirikiana kwa mambo mengi. Lakini vile vile hatuwezi kujua, labda hata kipindi kile Tanasha yuko kwa Mondi tayari walikuwa na urafiki na Nandy. Yani Tanasha na Nandy tayari walikuwa na urafiki, sema ndo vile ulikuwa chini chini. Unajua bana, ukishajua mtu fulani anadate na mtu fulani, basi kuna ile mambo fulani hivi yanatakiwa yapunguzike, kwa sababu waja unawajua wewe. Inaweza kama hivyo limetokea la kutokea Diamond kuachana na Tanasha, basi watu bao zima ile kukiwa kwa Nandy, oh best friend wako huyo Nandy ndo kasababisha, oh amekushauri Nandy. Unaona, kwa huenda kuna vitu ambavyo Nandy alikuwa anaviepuka, lakini yote mema, kama urafiki wameanza kitambo au wameuanza sasa hivi, yote mema, kwa sababu tunaona urafiki wao ni wa faida na tutarajie mambo makubwa mengi sana kuyaona kati ya watu hawa ama marafiki hawa, kwa sababu hakuna urafiki ambao ni urafiki ambao upo upo tu bila, yani usiokuwa na faida. Na kama mwenzangu na mimi una rafiki na mtu ambaye hana impact yoyote katika maisha yako au haugain chochote kutoka kwake au mfanyi mambo yote ya maendeleo, aisiwe urafiki utoe tu. Kama kazi yenu ni kusengenya watu, kuchamba watu, kuwaongelea watu umbea, kufanya nini, huo sio urafiki kabisa. Urafiki na mtu unatakiwa uzae matunda. Kuwa na rafiki na mtu katika biashara, kuwa na urafiki na mtu katika mambo yako ambayo yanakuingizia kipato na vitu vingine kama hivi. Na ndio nauona huu ni urafiki wa Nandy pamoja na Tanasha Donna. Well, sasa mambo yamezidi kuwa mambo na Nandy rasmi kabisa ametangaza kumleta Tanasha Bongo kwa mara nyingine. Tumeona kwamba ni muda mrefu sana umepita tangu Tanasha arudi zake Kenya, na hakurudi kwa wema, bali arudi kwa matatizo ya kuachana na kipenzi chake. Akaamua kuchukua kila kilicho chake na kurudi zake Kenya kuanza maisha yake upya ya kimuziki, familia yake na mambo mengine kama hayo. Sasa Nandy ametangaza rasmi kumrudisha ama kumleta Bongo Tanasha Donna. Mimi sijui ni kwa namna gani. Najua wengi sana wanajiuliza kwamba je, akija huku atafikia kwa nani? Hayo mapokezi yake yatakuwaje? Kwa sababu najua maswali ni mengi sana, watu watamsubiri pale airport kwa kuzungumza mambo mengi sana na yeye Tanasha. Anyway, kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua Nandy ameyasema hayo kwa maana ipi, na amesema kwamba Tanasha anakuja Bongo kwa mantiki ipi ama kwa sababu zipi ama kwa dhumuni lipi. Na je, ameyazungumza hayo Nandy akiwa wapi? Kana mimi mwanzo mwisho ili uweze kujua ni kitu gani ambacho anahitaji kukizungumza right now. Sasa hivi nikukumbushe tu, kama hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia hapa hapa na endelea kuonyesha support yako kwa kulike, kushare na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana, Nandy jana alikuwa zake Kariakoo katika kutembelea mashabiki zake na katika maduka yake ama mawakala wake wa, kama tunavyojua sasa hivi Nandy amepata mtonyo mpya ama ni balozi wa hair hizi ama nywele za Darling Hair Tanzania. Kwa hiyo katika huo ubalozi kama unavyofahamu, lazima sometimes utembelee mashabiki zako, utembelee yale maduka ambayo unanilia ni mawakala wa hizo nywele na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Nandy alifanya hiyo tour pale Kariakoo siku ya jana na tukaona alipata mapokezi mazuri, mashabiki wengi sana walifurahia uwepo wake, amekula mishkaki, ameshare vitu vingi sana na mashabiki zake wengi sana ambao hawakuwahi kumuona Nandy wamefarijika. Naye pia amesema kwamba hii ni mara yake ya kwanza tangu aanze kuwa brand ambassador wa brand nyingi sana ama wa makampuni mengi sana. Hii ni mara ya kwanza katika kutembelea maduka ama kutembelea mashabiki zake ama mawakala wake ambao wanafanya nao biashara. Well, sasa kupitia hili bana, Nandy mengi sana aliyazungumza na waandishi wa habari walimfuata kule kule huko huko Kariakoo bana kumuuliza Nandy siku yako imekuwaje, lakini na maswali mengi sana walimpiga. Miongoni mwa vitu ambavyo hawa wanahabari walimuuliza Nandy ni Na ukaribu wake na Tanasha umekuwaje kuwaje? Nandy akasema kwamba yeye na Tanasha ni watu ambao ni marafiki sana sana sana, yani urafiki wao ni wa damu damu, yani ma best friend sana, wanaongea sana, wanashirikiana kwa vitu vingi sana ambavyo sasa hivi hatuvioni, ila inshallah Mwenyezi Mungu akijalia huko mbeleni tutaweza kuona mambo makubwa ambayo wamewafanya, wanayafanya au watayafanya hawa wadada ambao wote ni wanamuziki. Na kama unavyoona sasa hivi Tanasha anafanya vizuri sana. Mziki wake umebeba jina sana na ameibeba yote Kenya, kama ni mwanadada ambaye ni mwanamuziki chipukizi lakini anafanya makubwa. Ukija huku TZ naye Nandy ni mtu ambaye anafanya vizuri, anafanya makubwa, japokuwa sasa hivi Zuchu kidogo amekuja kwa kasi ya 4G, lakini ndio hivyo bana. Nandy naye ni miongoni mwa wasichana ama wanawake ambao wanafanya vizuri sana Bongo Flava hapa nchini kwetu, lakini hata nchi nyingine pia. Kwa hao watu tunaona kabisa wakiungana, huenda ikawa kwenye muziki au katika mambo mengine ya biashara na vitu vingine kama hivyo, unaona kabisa ni watu ambao watafanya vitu vikubwa. Kama unavyoona upeo wa Tanasha ni mkubwa sana, anaangalia mbali sana, lakini na hata Nandy pia anaangalia mbali sana. Kwa hiyo tutarajie mengi mazuri, mwenyewe Nandy amethibitisha hayo, lakini akasema kwamba anafikiri weekend hii hapa Nandy anaweza akatua Bongo. Akaulizwa anakuja kutua kwa nini? Anasema ni kula bata tu, to have fun as a friends, unajua. Yani kwamba hakuna chochote ambacho anakuja kufanya Tanasha huko Bongo, bali anakuja kwa rafiki yake Nandy kula bata, kushare stories, kuwa na good moment, kuongea mambo mengi, kunanilia kushirikishana mawazo. Kama unavyojua yule Kenya huku Tanzania mara nyingi walikuwa wanaongea kupitia video call, mara nyingi walikuwa wanaongea hivyo yani, lakini sasa hivi wanakuja kuonana kabisa, huenda kupanga mikakati yao vizuri, lakini na hivyo yani kula bata na hivyo kuenjoy pamoja kama marafiki. Aisee, ni urafiki mtamu. Sasa wengi wanajiuliza kwamba je, Tanasha akitoa hapa Bongo sasa itakuwaje kwa Diamond? Sasa itakuwaje kwa familia ya Diamond? Je, watamzungumziaje? Na je, mashabiki wa Mondi watampokeaje huyu Tanasha? Yeah, je, kwa vigelegele ama kwa vichapo kwamba umerudi kufanya nini huku wakati ulimkataa Mondi wetu, ama ulimwacha Mondi au ulimbeba Nasibu wetu? Najua mimi sielewi watu itakuwaje, lakini hata sielewi pia nanilia Tanasha akitoa Bongo atafikia wapi? Je, hotelini au atafikia kwa Nandy au atafikia wapi? Bana, sijui itakuwaje, tusubirie tu kama vile Nandy alivyotuhabarisha kwamba anaweza akatua Bongo Tanasha weekend hii hapa. Weekend inaanzia Ijumaa, hivyo tuhesabie kuanzia Ijumaa, Jumamosi mpaka Jumapili tunaweza tukamuona Tanasha huku Bongo akija kwa ajili ya Nandy, si mtu mwingine jamani, ni Nandy. Lakini vyovyote vile mambo yoyote yale anaweza akatokea, unajua tunaweza tukasema kwa ajili ya Nandy, kumbe akawa na yeye vile vile na ratiba zake pia. Unajua mtu kama yule mwanamuziki, mfanyabiashara, anaweza akawa na mambo mengi pia ya kufanya huku TZ. Kwa hiyo kwa kupata fursa hiyo na kwa kuwa tayari kashapata rafiki, kwa sababu kipindi kile alikuwa anakuja huku kwa ajili ya Diamond, lakini sasa hivi hayuko na ukaribu wa Diamond na wala hakuwahi kuzaa marafiki huku TZ. Sikuwahi kumuona na urafiki ule ubesti besti na watu wengi huku TZ, lakini kupitia Nandy ameona kwamba anaweza kufanya vitu vingi. Kama alikuwa na mambo ya kufanya huku TZ, basi kupitia Nandy anaweza akawa akamshika mkono na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Nandy ametuweka wazi hilo kwamba atamleta na hii tuseme sasa atamleta yeye kama yeye, kwa sababu haji kwa ajili ya mtu mwingine bali ni Nandy. Well, Nandy amesema hayo Kariakoo juzi ama jana, I mean jana alivyokuwa na tour yake kule kutembelea maduka ambayo amesambaza hizo hair za Darling Hair kama akiwa ambassador, lakini tusisahau kwamba Nandy ni mtu ambaye sasa hivi amechechamaa zaidi kibiashara. Unamuona kabisa ni mtu ambaye yuko kwenye mziki lakini kwenye biashara. Juzi kati ametoka kufungua nanilia Nandy Bridal ambayo iko pale Mbezi Beach pale Shoppers. Unaona kabisa Nandy Bridal amini imejikita kwenye mambo mengi, kuna mambo ya urembo, kuna makeup, kuna kuwavesha maharusi na sio maharusi tu, hata wale ukiwa na send off yako, ukiwa na kitchen party, yani party, birthday, baby shower na nini, ile nini bride to be na vitu vingine vyote huwa anavifanya Nandy kupitia Bridal. So ukiwa na vitu vyako vyovyote vile unaweza ukacheki Nandy Bridal au ukatembelea page ya Nandy Bridal kule Instagram na kuona mambo ambayo huwa anayafanya. Lakini ni ambassador pia wa Azam Group, tunaona kabisa kwamba anafanya vitu vingi kupitia Azam, zile sabuni ni ambassador pia na vitu vingi sana. Kwa hiyo unaona Nandy ana endorsement nyingi sana ambazo zinamuingizia kipato, lakini vile vile na mambo mengi sana ambayo tunaona kabisa na focus nayo akiwa kama CEO wa Nandy Bridal, akiwa kama CEO Zile Nandy miti, unaona kabisa kwamba anananalia nayo, ana ile kampuni yake ya nyama, huwa anafanya delivery ya nyama zile za kuku na vitu vingine kama hivyo. Kwa naona Nandy sasa hivi ni mtu mkubwa. Anyway, mimi sijui kwako mtazamo wako ni vipi baada ya haya maneno ya Nandy kusema kwamba Tanasha atakuja Bongo, lakini lengo ni kuwa ni kuspend, kupata good time kama marafiki, kula bata na vitu vingine kama hivyo. Sijui kwako umelifikiriaje na umelionaje, na kupa uhuru wa kutoa maoni yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, na vile vile endelea kuonyesha support yako kwa kulike na kushare pia. Sina la ziada, basi nikutakie wakati mwema.